Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na ndugu yangu, ninataka kukuambia kwamba wewe kujikuta unapotazama video hii, sio kwamba umekuja hapa kwa bahati mbaya, hapana. Ni Mungu amekuleta ili kusikiliza huu ujumbe ambao anakwenda kuzungumuza na kanisa na wanadamu kwa ujumla. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza, ndugu yangu, karibu katika channel yetu pendwa ya Uzima wa Milele. Na Mungu atusaidie sana. Tuombe, tumwalike Roho Mtakatifu mahali hapa. Mungu Baba, Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba nguvu zako, Roho wako atawale. Tawala huyu mwana wako anayesikiliza. Ujumbe huu ninautoa ili kusaidia watoto wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amena. Bwana Yesu apewe sifa. Leo nitazungumza jambo ambalo ni chukizo sana mbele za Mungu. Mwanadamu analifanya na huku haelewi, na kuna wengine wanajua wanafanya kusudi. Inakuwa kama ni dhambi ya makufuru. Leo nitazungumzia hapa, kuna watu wawili ambao ni mume na mke, ni mume na mke. Hawa watu hawa wawili hawa walipatana, walifanya makubaliano kabla hawajafungishwa ndoa. Sasa haya makubaliano yao haya wakayapeleka kwa wachungaji, maana huwezi kufunga ndoa wengi sana mpaka wawaone wachungaji wawawekee mikono wabarikiwe. Sasa huyu mke na huyu mume walivyokubaliana na kuelewana, pia na familia nzima, wakatafuta wachungaji. Sasa walivyotafuta hawa wachungaji, huyu mchungaji huyu kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, akawawekea mikono, akawabariki. Ile ndoa yao ikapita ndani ya kanisa, wakafungishwa ndoa. Sasa walivyofungishwa ndoa, hao watu wawili kipindi wanafunga ndoa mbele za wanadamu pale kanisani, wanaonekana ni wanyenyekevu sana na wanaonekana kujishusha sana mbele za Mungu. Mchungaji akisema Bwana asifiwe, wanaitikia amina. Utakubali kuwa na mume au na mke siku zote za maisha yako katika shida na raha? Ndiyo, kwa jina la Yesu Kristo. Hao watu wanakubali na kunyenyekea mbele za Mungu. Lakini Bwana anakuja sasa. Kitu kinachotokea baada ya hapo ni huko mnapokwenda kwenye sherehe ya ndoa, kwenye ukumbi wa sherehe ya ndoa, hapo ndipo kuna neno letu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mnapotoka ndani ya kanisa, alafu mnakwenda kufanya sherehe huko nje kwenye ukumbi mwingine, kwenye ukumbi wa sherehe ya ndoa, hapo kunakuwa na ibada za sanamu zinatendeka pale. Bwana Yesu atusaidie. Ikiwa wewe uliwahi kufunga ndoa lakini kanisani, lakini ukaenda huko nje kwenye ukumbi, ukaenda kufanya sherehe ya harusi yako, lakini ulifanya kimakosa, hayo makosa ndiyo Bwana anakuja kuzungumuza na wanadamu siku ya leo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wanapofika huko kwenye masherehe wanasahau ya kanisani, wanamsahau Mungu. Kitu cha kwanza wanachofanya, wanaingia wanajipodoa. Utakuta bibi harusi Sura yake sio ile ya kawaida ambayo anajulikana, ameshaonekana mwingine kwa sababu ya hivi vimawanja wanja hivi. Huyu mwanaume huyu na mwanamke na watu wengine ambao wanawazunguka zaidi sana, wale ambao wanaalika wa vijana wengine, vijana vijana, mabinti kuwachezea. Na ukiangalia michezo wanayoicheza hao vijana ambao wanasindikiza hiyo ndoa, ni ole sana mbele za Mungu. Hata miziki inayopigwa hapo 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 kwenye ukumbi wa kusherekea harusi, nyimbo zinazopigwa hapo hazimpi Mungu utukufu. Wanachukua nyimbo za kidunia, na hapa bado tu wanatoka kanisani kufungishwa ndoa na watumishi wa Mungu. Muda mchache tu, dakika fupi, wanaanza kupiga nyimbo za kidunia kufurahia ndoa yao. Mungu akuhurumie sana. Maana ndoa ni kitu kinatoka kwa Mungu. Lakini ninyi wanadamu munabadilisha mambo ya Mungu, munainajisi ndoa na kuweka mambo ya kidunia huko kwenye ukumbi. Ndiko tunazungumuza siku ya leo. Bwana Yesu atusaidie. Ikiwa wewe utakuta mtu yani watu wanajiachia kabisa. Utakuta na wamama zaidi sana hapa sisi Wabembe sisi. Yani tumefika hapa Marekani tumeacha utamaduni kweli. Tumemsahau Mungu kabisa. Tunaharibu ndoa za watoto wetu kwa kuwaruhusu wafanye katika mambo yao ya kidunia dunia. Papa Mubimba, unakuta watu ambao wamewekewa mikono na wachungaji, wimbo ambao wanaupiga kwenye ndoa, kwenye harusi, Papa Mubimba, ni vitu havi make sense mbele za Mungu, ni makufuru. Sasa hivi mtumishi wa Mungu ametoka kukubariki, utakuta bibi harusi anavyocheza pale mbele, hichi chote kiko wazi, kifua kiko wazi, anavaa wanja, makeup, anavaa kwa siku hiyo. Hata awe ni Mkristo wae, anabadilisha nywele kwanza, anavaa, anaweka nywele bandia, anaweka kope. Mungu anasema, Mungu hayo mambo hayakubali, hayataki, ni machafuko tena ni machukizo mbele zake. Tutasoma neno la Mungu. Acha tusome neno la Mungu kwenye kitabu cha Mathayo 6:1-3. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tutasoma kitabu cha Mathayo 6 sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo, hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Huku ndani ya kanisa mlionekana wanyenyekevu, lakini mlipofika kwenye ukumbi wa sherehe wa ndoa, mukaanza kujionesha. Mulipenda sana watu wawaone kwamba bibi harusi alipendeza sana. Ulipenda kujionesha bwana harusi ni handsome. Na wengine siku hizo wameshakuwa na bumastaili, kama yeye ni bwana harusi anachukua na kamuti akuwe kama aonekane kama igwe. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao.
Hao mabinti wanavaa vibaya sana katika hizo sherehe.